Ladies and gentlemen, kumetokea mwanadada fulani ambaye anafahamika kama Jasinta Makweba. Jasinta Makweba ni mwanamitindo na Miss Tanzania. Amewashangaza wengi kuwa Diamond ni mzuri japo Alikiba ni mzuri zaidi kitandani. Amewalinganisha, amewaleta pamoja msanii Alikiba na Diamond kuwaweka kwenye mizani, na akasema ya kwamba Diamond Platinumz ni mtu ambaye anajua sana na kupenda, mahaba anayo, lakini shida ni ile tu ana nguvu za kule kwingine. Lakini amesema ya kwamba Alikiba ni mzuri kitandani, jamaa ni mwingi wa mitindo kitandani, lakini shida ni kwamba wakati mwingine anaonekana kama ni mtu mwenye anaweza kukuacha wakati wowote. Alikuwa na haya ya kusema. Haya ni maneno ya Jasinta Makweba kipindi ambacho anawalinganisha Alikiba na Diamond Platinumz. Amesema ya kwamba mimi ukiniuliza nichague mmoja yao, kwa hivyo mmoja wao hapo ni Diamond na Alikiba. Nitamchagua Diamond kwa sababu anajua kupenda, pia anajua nini maana ya mwanamke. Alikiba ni mzuri sana kitandani kuliko Diamond Platinumz, ila anaonekana anadharau sana na ajui thamani ya mwanamke. Natamani hizo sifa zote angekuwa nazo Alikiba, ila ndo hivyo mimi na wanaume wenye dharau ni mbalimbali na dharau mbalimbali siwapendi. Alikiba ni mzuri kitandani, ila Diamond anajua nini maana ya mwanamke. Hivyo ni kulingana na huyu mwanamitindo ambaye anafahamika kama Jasinta Makweba. Amesema ya kwamba ukiwaweka pamoja kwenye mizani Alikiba na Diamond Platinumz, anasema ya kwamba Diamond ni mzuri, anajua kupenda, shida ni ile upande mwingine makali yake yamepungua, lakini Alikiba kitandani makali yake ya kiwango cha juu. Shida ni kwamba anadharau kwa wanawake. Haya ni maneno ya nani? Ya Jasinta Makweba. Langu jina ni Maskini Msomi, na hii ni Maskini Msomi TV. Hakikisha ya kwamba una subscribe ndio tuende pamoja.